Mkuu wa Mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi amesema kuwa mtu yeyote asichezee usalama wa watu wa Mara na asichezee usalama wa mkoa huu. Kufanya hivyo ni kutuondoa katika mataruma ya reli, maana sasa shabaha ni kuinua uchumi wa watu wa mkoa wa Mara. Wakati wa uchaguzi wako baadhi yetu huwa wanakuwa na homa za kisiasa, hivyo wakuu wote wa wilaya zote za mkoa Mara wawe makini na hilo ili homa za kisiasa zisiambukize wengine. Hayo yamesemwa Februari 27, 2025 na Kanali Mtambi wakati akimpokea mkuu wa wilaya ya Bunda Mheshimiwa Aswege Enoki Kaminyoge aliyefika kuripoti ofisini hapo baada ya kuhamishiwa Bunda hivi karibuni.
Supu, mchuzi wa mbwa ni mtamu ule ukipigwa wa moto.
Ndio.
Kiacha ikapoa ile supu ya mbwa haipendezi. Sasa nikwambie tu karibu, lakini sasa hivi mwaka huu tuna uchaguzi mkuu.
Ndio. Ndio.
Uchaguzi mkuu pale mwezi Oktoba.
Ndio.
Kidogo katika mkoa wetu huu huwa tuna siasa ambazo zimechangamka. Kwa hiyo utarajie kwamba joto la kisiasa litapanda. Joto la kisiasa litapanda, na wengine wakati joto hilo limepanda, wengine watapata homa za kisiasa. Sasa sisi kama serikali tunapaswa kuhakikisha kwamba wale wanaopata homa za kisiasa wanapata matibabu,
Sawa.
na wale ambao wanatakiwa wapate special tunasema attention ni wale ambao homa hizo za kisiasa zinataka kugeuka na kuwa cerebral malaria. Wakipata homa ya kisiasa ikageuka kuwa cerebral malaria, tunatarajia mambo ambayo wanaweza wakafanya kama ya watu ambao akili hazijakaa sawa kidogo, na wanaweza wakahatarisha amani na usalama. Sasa ni jukumu letu kama serikali katika mazingira kama hayo kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa salama na wanasiasa hao bila kujali vyama vyao nao wanaoperate katika mazingira ambayo ni salama wakati wote. Kwa hiyo wewe na timu yako pale mkajipange, mkae vizuri, ikiwezekana muanze mapema, mtoe vaccination, mtoe kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga katika nyanja hii mara nyingi ni kutoa elimu. Watu waelewe siasa si vita, siasa si ugomvi, bali ni kutable policies, na watu wazisikilize, wazichambue, waone kama zina mashiko, wakuunge mkono, lakini si vita. Nikutake hilo hilo ukalifanyie kazi kwa makini.
Akizungumza kwa msisitizo mkubwa, Kanali Mtambi alisema kuwa wilaya ya Bunda ndiyo wilaya iliyopo katika lango la mkoa Mara, huku akizitaja fursa kadhaa zilizopo na zinazoendelea kuchanua kila siku inayokwenda kwa Mungu. Kanali Mtambi alipuliza mbiu ya mgambo yake kwa kusema kuwa mkuu wa wilaya ana wajibu wa kuhakikisha wanaofanya shughuli zao za maendeleo wanafanya kazi zao wakiwa salama na wanazingatia sheria na kulipa kodi na ushuru wa serikali kama miongozo ilivyo.
Kule hapo maeneo kadhaa likiwemo eneo la Kinyambwiga, na majuzi hapa baada ya wewe kuteuliwa tu jina lako lilipotangazwa likaenda sanjari na kugundulika machimbo mengine Bunda mjini.
Ndio.
Kwa hiyo wewe umekuja na neema. Umekuja na neema Bunda mjini pale kwenye maeneo ya Nyasura wanasema.
Akizungumza mbele ya mkuu wa mkoa Mara, mkuu wa wilaya ya Bunda Mheshimiwa Kaminyoge aliyevalia viatu vyeusi, suruali nyeusi, shati la chani kiwiti lenye njano ndani yake lenye maua pia meusi, alizungumza kwa unyenyekevu akimshukuru Mwenyezi Mungu, akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kumwamini na akiungama mbele ya mkuu wa mkoa Mara kuwa yote aliyomwagiza atayatekeleza kwa nguvu na moyo wote, akiwaomba wananchi wa wilaya ya Bunda wampokee na kumpatia ushirikiano.
Lakini pia niwaombe wananchi Wa wilaya ya Bunda kunipa ushirikiano, kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Nategemea ushirikiano wao katika kuendeleza gurudumu la maendeleo. Lakini pia nimshukuru Dr. Ame aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Bunda kwa yale yote aliyoyafanya. Mimi nikuhakikishie, lakini nimhakikishie pia nitachukua yote aliyoyaachia pale ulipoachia na kuyaendeleza kama ulivyoelekeza. Nakushukuru sana, asante.
Kwa upande wake, Dr. Vincent Yanei, mkuu wa wilaya ya Maswa, alimshukuru mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi kwa kufanya naye kazi vizuri kwa kipindi chote akiwa Bunda, na akitoa ahadi kuwa anakwenda Maswa kwa atajitahidi kufanya kazi vizuri kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwa mtumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunituma Maswa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia nikushukuru sana wewe kwa malezi, ushauri, kuwepo kwangu kwenye mkeka na Mheshimiwa Rais kuniamini, maana yake ni kwamba wewe uliniongoza vizuri sana katika kufanya kazi. Kwa muda niliofanya kazi wilaya ya Bunda karibu miaka miwili na nusu, ni muda wa kutosha, na nilikuwepo hapa miaka 6, na ulikuwa muda wa kutosha hapa Musoma. Nimejifunza mengi, na ukifanya kazi mkoa wa Mara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utamuelewa kwanza baba wa taifa na utaelewa Tanzania.
Wakati haya yakifanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, hali ya hewa ya mji wa Musoma ni jua la kadiri, joto majira usiku, huku wananchi wakiendelea kujituma katika shughuli zao za kila siku ikiwemo kilimo, ufugaji, uvuvi na uchimbaji wa madini.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, toka asubuhi jembe liko mkononi. Tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao tununue, tushiriki nao adui njaa tumuue. Hapa Tanzania tuwape misaada yote.
Kwa juma zima ugeni uliopokelewa mkoani hapa ni wa naibu waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Exaud Kigao, na bila kusahau ugeni wa vyama vya siasa ni wa naibu katibu mkuu CCM wazazi ndugu Joshua Milumbe, huku makamu mwenyekiti wa Chadema Bara ndugu John Heche na yeye alikuwepo mkoani Mara, japokuwa mtayarishaji wa makala haya hakujaliwa kumuona Mheshimiwa Heche kufika kumsalimu mkuu wa mkoa Mara.
Shamba ziwe nyingi na wingi wa mazao, tushirikiane na wakulima adui njaa aende.
Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Mara.